Malkia, umeenda umeolewa huko, baadaye umekuja kumtia mzee wa watu ubaya. Nakwambia wewe, yani bora, yani huyo mzee, yani kama angejua angekufukuza siku ya kwanza tu. Umetoroka nyumbani kumtia mamangu tu ubaya. Watu waanze kumuona yule mwanamke kama mtu mbaya. Kila mtu anamnyoshea kidole kwa sababu yako wewe. Una tabia gani wewe msichana? Mbona uweze kukaa sehemu moja ukatulia? Alex, nakuchukia kuliko ninavyochukia hata kinyesi changu. Pumbavu.
Najua kwamba unanichukia Naomi, hujawahi kunipenda hata wakati mmoja. Naomi, wewe ndo chanzo cha mimi kuondoka nyumbani mpaka nikatekwa na kaka yako. Mlikuwa mmekaa mnajaribu kupanga ni namna gani ya nyinyi muweze kufanya mpango ili kaka yako ule usiku aweze kuingia katika chumba aweze kunibaka na kunipatia ujauzito. Nyinyi ndio mliyenifanya mimi nikaweza kuondoka.
Hebu angalia huyu mtoto alivyokuwa mnafiki. Mimi na kakangu tukapanga aweze kukubaka wewe. Kwani unafikiri angetaka kukubaka angeanza kuanza kwa mipango? Sikiliza nikwambie Alex, wewe sio mtu muhimu hata kidogo. Ni mpumbavu tu kama walivyo wapumbavu wengine. Na nafurahi sana huyo babu alichokufanya. Tena alikosea. Angekuzibua mitundu yote ili upate adabu yako. Mshenzi mkubwa wewe. Una kazi tu ya kuitesa familia yangu. Una hata haya, pumbavu. Sijui hata umerudi kufanya nini. Niliwasikia vizuri sana kila kitu mlichokuwa mnaongea, mpaka mipango iliyokuwa inapangika. Nilikusikia Naomi kwa mdomo wako. Naomi, najua hukuwahi kunipenda. Ulitamani niweze kuondoka pale nyumbani kwa muda mrefu. Ulitamani hata nife hata sasa hivi. Lakini hujui ni kwa kiasi gani Mungu ananipigania. Sasa wewe wakujidai kama vile huyajui mambo. Kwani ungekuja nyumbani ukabakwa kidogo tu, ingekuwa shida iko wapi? Wewe umesema ulitusikia. Ungekuja ukalala ukabakwa kidogo, shida ilikuwa iko wapi? We mtu mzima wewe. Mpaka umeenda kubeba lile baba, jitu zima kubwa kabisa. Wewe kaka yule tena msafi kabisa, yule babu mchafu na ndevu zake. Muone kaolewa na mzee, kaona anamshinda, sasa anamtaka tena mpenzi wangu. Kwa taarifa yako, Miguel sasa hivi ni wa kwangu, sio wa kwako tena. Naomba utoke huko ndani. Wakati mgonjwa anatakiwa apumzike, wewe ndo unamfanya mgonjwa apate stress. Toka kabla sijaita mlinzi na kukufukuza hapa kabisa. Mshenzi mkubwa wewe. Hayo ni maneno gani unamwambia mwenzio? Unamwambia mwenzako maneno gani? Wewe ndio ulikuwa kumtia moyo na kumtoa katika hiyo taswira aliyokuwa nayo kichwani. Lakini wewe ndio wa kwanza unamwambia maneno mabaya kama hayo. Ungekuwa ni wewe umepata tatizo alafu mtu akawa anakuambia hivyo, ungekuwa unajisikiaje? Mshenzi mkubwa, mtoto unalaana wewe. Toka! Wewe una akili timamu kweli? Hata kama umpendi ndugu yako, lakini jambo alilofanywa ndugu yako sio kitu kizuri. Ungeweza kukaa pale na kumtia moyo. Nilikuacha uweze kuingia nikadhani kama ni mtu mwaminifu, mtu ambaye anajielewa. Kumbe ni mtu usiyejielewa. Hiyo mirangi kichwani na kudanganya, mpuuzi mkubwa wewe. Huna hata akili. Yaani unafurahia kabisa kwa kitendo mwenzako alichofanyiwa. Yule ni mwanamke mwenzako. Kweli nimeamini adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Mshenzi mkubwa wewe. Kwani wewe umepewa kazi ngapi? Umepewa kazi ngapi? Wewe kuniambia nini mimi? Wewe unanijua mimi vizuri? Sikiliza nikwambie wewe daktari mwenye kimbelembele. Mambo ya watu yaache. Yule sio malaika. Wewe unamjua vizuri kuliko sisi tunavyomjua. Eh? Hudumia wagonjwa. Hiyo ndo kazi uliyopatiwa. Hayo mambo mengine hayakuhusu mambo ya familia za watu. Nimemwambia ukweli. Hakuna neno hata moja ambalo nimemwambia uongo. Mtu mzima yule. Kaenda kajiolesha huko, anakuja kusumbua akili za watu. Ipo siku utapata mtoto. Ipo siku utakuwa na binti kama yule unayemtukana pale, ndugu yako. Atafanyiwa vitendo vya kikatili. Alafu utakumbuka maneno ambayo ulikuwa unamwambia yule ndugu yako. Kama utafurahia binti yako atakachofanyiwa, ndipo utajua ni kitu gani ambacho mwenzako anavyojisikia. Unasikia wewe? Ni kazi bure sana kuongea na mtu asiyejitambua. Napoteza muda wangu wa bure. Foolish. Kwa taarifa yako daktari, huyo mtoto hata nikimpata hawezi kuwa kama yule. Yule ni binti wa laana. Umesikia wewe daktari? Na kama unampenda sana na kama umevutiwa naye sana, unaweza kubaki naye. Kwa sababu kwa kweli nyumbani kwetu hatuhitaji mizigo. Tena mizigo ambayo imeambukizwa magonjwa ya zinaa. Kwetu hatuhitaji. Sawa, msichana mwenye roho mbaya, naomba utoke. Nikikuona tena katika hiyo hospitali, nakwambia tena, mimi ndo nitakaye kuitia walinzi na watakutupa huko nje.
Na kukurekodi na kutuma mtandaoni kama takataka. Huna haya we mwanamke. Toka!
Yaani mzee mtu mzima kama wewe, umewezaje kuweza kumbaka mtoto mdogo kama Alex? Umewezaje wewe? Mwanamke huwa anabembelezwa kwa mapenzi matamu, aweze kukubali yeye mwenyewe. Lakini wewe umewezaje kufanya hivyo? Na kuhakikishia wewe mzee utaozea huku gerezani. Labda sio Miguel mimi. Nakwambia tena, huna hata haya. Nasubiri hiyo kesi yako iweze kufika. Unamwambukiza mtoto magonjwa ya zinaa. Yaani hata ufikirii mara mbili. Eh? Eti. Hebu sikiliza nikwambie wewe kijana, usinitishie. Kama ni pesa hata mimi ninazo. Miguel, wewe ni kijana mdogo sana. Angekuwa mtoto mdogo asingekuwa na randaranda nyakati za usiku barabarani. Ajue kwamba huko nje wapo fisi, mafisi wenye njaa kali ambao ni kina sisi mzee Nelson. Huwezi kuniambia kitu chochote. Hakuwa ni binti ambaye alifungwa pampas yule kwamba ni mtoto mdogo, alikuwa ni mtu mzima, na ndio maana aliweza kuweza kuhimili kila kitu, na wala sijutii. I was enjoying.
Mpumbavu mkubwa kabisa wewe, mzee mzima lakini ovyo, huna hata akili. Ndiyo maana unaishi mwenyewe kama mfuko. Unajua ni nini? Sishangai watu wauza madawa ya kulevya ndivyo mlivyo. Watu mnaofanya deals za ovyo ndivyo mlivyo. Hamna utu hata kidogo, hamna ubinadamu. Hukuona aibu? Ulimwingilia binti wa watu mpaka katika siku zake, hata ukuona aibu? Umewahi kuona binti wewe? Inaonekana hata familia hauna. Nashangaa na kuuliza swali hilo la nini? Sasa tutaona kati ya kwako na mimi ni nani zaidi.
Kama ulikuwa unampenda ungemlinda na sio kumwacha huko. Yaani umekuja kabisa hapa, yaani unanitunishia kamisuli kabisa, kamisuli kamoja unanitunishia. Hii serikali sisi tunaijua. Nitakaa hapa siku mbili tatu. Later on nitakuwa nje. Free man. Pesa inaongea. Pesa haifahamiki kama hii ni chafu ama ni safi. Kinachotakiwa ni pesa. You have money, you have everything. You can control everything you want. Nitaona hicho kiburi chako kitakufikisha wapi. Pumbavu kabisa. Mimi ndio tatizo la huyu binti yangu kuweza kupata matatizo ambayo ameyapata. Kama ningesimama kama baba bora, nadhani leo tungekuwa hatujakaa hapa katika viti vya hospitali tukisubiri muda uweze kufika tuweze kuwasalimu wagonjwa. Naomba mnisamehe. Najua kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao mnampenda sana binti yangu, lakini kama mimi ni baba ambaye niliyeshindwa majukumu yangu, niliona ni bora niingie katika ulevi kuliko nikae na kusikia yale masengenyo anayoyapata binti yangu.
Baba, kama ni makosa tayari yameshafanyika, haupaswi kujilaumu kwa makosa ambayo yameshapita. Unachotakiwa kukifanya ni kuweza kuweka malengo wewe na binti yako. Anachokihitaji sasa hivi Alex ni upendo wa dhati. Kilichomtokea sio kitu kizuri. Hakuna mtu yoyote ambaye angeomba yeye atokewe ama binti yake aweze kutokewa na kitu kama hicho. Kwa kweli, mimi mwenyewe nimemwonea huruma Alex, lakini tutakapomuonyesha kwamba tunampenda, nadhani ataponyeka haraka na atarudi nyumbani haraka.
Na mtizamaji binti yangu usoni, nawezaje kumwambia kwamba mimi ni baba niliyeshindwa majukumu yangu ya ubaba? Nawezaje kumwambia binti yangu kwamba kutokana na kile ambacho kilikuwa kinamtokea pale nyumbani kilinifanya mimi niweze kuwa mlevi, japo nisione yale yanayotokea. Hamna kitu kibaya katika hii dunia kama kudharaulika. Nimekuwa ni mtu wa hovyo. Mke wangu niliyemuoa amekuwa ni anguko langu katika kila kitu. Kila nilichokuwa nikikifanya sikuwahi kufanikiwa kwa sababu yake. Lakini pindi nilipokuwa na mama yake Alex binti yangu, mambo yalikuwa yanaenda vizuri kwa upande wangu. Familia yangu ilikuwa na muunganiko mzuri.
Baba, kwa sasa tutafute tu namna ya kuweza kufanya na kuweza kumwonyesha upendo. Utakiwe kuweza kumpa mauchungu zaidi, kwa sababu ndani ya moyo wake tayari kuna kitu ambacho kimejengeka sio kizuri. Inabidi tukiondoe katika akili yake na moyo wake. Hayo masuala mengine ya huko nyumbani itafahamika. Tunaweza hata sisi tukamtafutia sehemu ya kuweza kukaa. Akaweza kuwa na furaha na upendo na amani na kuishi na watu ambao wanamlinda na kumpenda. Najua mke wako hampendi na hata watoto wako pia, lakini sisi tunampenda Alex. Sisi ni nguzo ya Alex na atafarijika sana akitambua bado tuko pamoja na yeye.